Haya, hii hapa nyingine tena kutokea SamMisago TV ikiwa na mikono mizuri ya mimi Mr. Update wako naitwa Danzo. Sema uzuri kuhusiana na hii leo tuko na good news kutokea kwa mrembo Tessy. Amefungua ofisi yake inaitwa Tessy Beauty, ai? Tessie's Touch. Da, noma sana jina fulani hivi la Kiingereza. Nani alichagua?
Mi mwenyewe.
Hongera sana kwanza. It's a very big move. Move kubwa sana.
Asante.
Sema mita hii inaitwaje? Maana kidogo imekuwa hata ngumu mimi kuielewa. Panaitwaje hapa?
Ali Maua B Kijitonyama.
Almaua B Kijitonyama.
Yes.
Kwa nini katika biashara zote uliamua kusema okay, mimi tuanze tu kwenye vipodozi nikawarembe watu?
Come again, sorry.
Kwa nini uliamua kuchagua Wozu unamchanganya Tessy jamani? Kwa nini? Kwa nini uliamua kufanya hii biashara ya urembo sio biashara nyingine?
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na niliona kama biashara bora nifanye kitu ambacho nakipenda ili nifanye kwa uzuri zaidi. Yeah.
Na ilianzia muda gani? Imetumia muda gani kufungua mpaka ofisi kubwa kama hii?
Almost a year, mwaka mmoja, mwaka. Yeah.
Who is behind this? Kwa sababu stories zitakuja, yule kahongwa, yule kafanya hivi, so nani yuko behind? Ni nguvu zako mwenyewe kweli?
Yeah, za kwangu mwenyewe kabisa.
Tunaizindua rasmi, so lini itaanza kufanya kazi? Tayari kuna wafanyakazi wapo wangapi?
Nimezindua, kwa hiyo yani tayari ndio imeanza kazi. Kwa hiyo kesho wateja wakija watapata huduma. Wafanyakazi wako 8. Yeah.
Oh, wanafanya biashara, wanafanya kazi gani hao?
Kuna wa makeup, kuna reception, kuna wa usafi, kuna wa nywele. Yeah.
Na unaweza kufanya makeup kwa watu ama wewe utakuwa the boss unasubiria kuangalia watu wanavyofanya kazi?
Wateja wangu wenyewe wanajua balaa langu.
Sasa kuna wateja wapya wanaiangalia interview sasa hivi, they know none about you.
Nafanya mwenyewe, niko kwanza kitu ambacho kitu kikubwa napenda ni kuwepo ofisini kwangu. Yeah. Muda mwingi sana nakuwa ofisini kwangu. Yeah.
So this time tunakata ngebe zile stories za watu kwamba jamani yule ni dada wa Instagram tu. Sasa hivi uko na biashara yako, very good move. Nani amekuinspire? Nani amekufanya ukaona mbona naweza kufanya biashara yangu mwenyewe na ikawa nzuri tu?
Nimekuwa inspired na wanawake wengi ambao wameshakuwa, yani niko inspired na wale wanawake wote ambao wamesha move kwenye steps kubwa. Kwa hiyo awe ni msanii, awe ni mfanyabiashara, ili mradi tu ana steps kubwa na ana mwanga mzuri katika jamii, wanani inspire. Kwa hiyo wako ni wengi, siwezi kuwa mention wote, kama kina Zamaradi. Yes.
Kwenye upande wa vipodozi kama hivi sasa, kwa sababu Zamaradi anafanya media sana, unajua yeye ni media personnel. Kwenye upande wa hii biashara yenyewe unafanya, nani mbona mimi naweza hii?
Mi nilikuwa napenda. Wakati naanza kabisa nilikuwa napenda, alafu niliona watu wengi wanafanya. Na wakati naingia sikuwa inspired na mtu yoyote. Nilikuwa mimi nina kitu ndani yangu ambacho nataka nikifanye. Yeah.
Sema hii investment umefanya, huu uwekezaji umefanya, unaniaminisha umetumia millions of money, na ni obvious kwa sababu umechukua nyumba nzima. Watu watauliza, ulianza kufanya makeup labda nyumbani, watu wakawa wanakuja, unaweka 200, 300, then ukaona mbona naweza kuifanya kwa ukubwa, ilianzaje anzaje mpaka pap pap tuna nyumba nzima. Nitakuonyesha baadaye mwanangu.
Nilianza na ofisi ndogo kawaida hapo mwanzo. Yeah, kwa taratibu taratibu nikaja ndo nimefungua hii kubwa. Yeah.
Kuna zile Tessy, kuna zile wanaita mobile beauty nini sijui utanielewesha, sifahamu zaidi, kwamba ina move. Kuna mtu yuko Manzese sasa hivi, nachukua gari yangu naenda Manzese namfanyia. Hiyo huduma pia itakuwa inapatikana kwenye Tessy Touch.
Yes, ipo always inakuwepo, yeah.
Na pia tunafanya makeup ya aina gani kwa washikaji wa videos kwa maana kwamba wale ambao wanaenda kushoot sometimes movies, ama tuna deal tuna washikaji ambao they wanna go out wanakula makeup.
Makeup ni urembo na inabeba, let's say, category nyingi. Kuna mtu anafanya makeup kwa ajili ya kutoka, kuna mtu anafanya makeup kama hivyo kwa ajili ya kusema kushoot, kuna mtu maharusi. Kwa hiyo sisi tuna deal na kila aina ya makeup, inategemea tu mtu yeye anataka nini na kutokana na kitu gani anataka kufanya. Yeah.
Sasa hapa ndo tunakutana na zile stories za kwamba mmemwona Tessy? Yes, umeona alienda Kigoma, yule pale yule alikuwa anatoka na Chibu Diamond, na ndo maana mnaona sasa hivi anakula kuna na hela. Nikasema so case nikikutana na Tessy tapiga naye story pia.
Hopeful kutana na hizi story zina ukweli?
Na hazina ukweli kwa sababu hata ukiangalia hii ofisi sio ofisi ya kusema imetengenezwa labda mwezi mmoja au wiki mbili. Na issue ya Kigoma ni ya juzi tu, ni kwamba kitu ambacho kiko planned muda mrefu. Yeah, kwa hiyo kitu ni kilikuwa kabla hata ya. Kwa hiyo watu wanaongea vitu ambavyo hawavijui. So let them talk, lakini ukweli wangu mimi ambao nausema kwamba sina mahusiano yoyote na Diamond zaidi tu ya urafiki basi.
Ulivyokuwa unakutana nazo zile, unakuta unaandikwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ulikuwa unazipokeaje?
Actually zilikuwa hazinifurahishi kwa sababu si kitu cha kweli. Yeah.
Na zimeharibu maybe au zimetingisha kidogo mahusiano yako?
Hapana. Kabisa.
Meaning upo kwenye mahusiano, si ndio?
Jamani, nitaacha.
Kubwa sana. Sasa tumalize na hii then nikaonyesha washikaji. Sasa jana na juzi kulikuwa kukisambaa, sorry to say, but mzazi mwenza wako Aslay alikuwa amesambaziwa picha na videos kwamba amempiga mpenzi wake mpya Sonia, mzazi mwenza. Nikasema kwani Aslay ana tabia ya kupiga? Nikikutana na Tessy ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda kidogo nitamuuliza. Situation kama hivi unazokutana nazo kwa haraka kabisa, kwa jinsi unavyomjua Aslay, unahisi zitakuwa za kweli kweli?
Kwa upande wangu si za kweli, hajawahi kunipiga wala hajawahi kuwa na mkono wa kupiga. Sasa sijui kwingine. Yeah.
Na unavyomjua
Watu wanabadilika, so sijui.
kwa stories zile ambazo zinaendelea mtandaoni sasa hivi, ukizipima na yule Aslay ambaye umekaa naye mpaka mkapata mtoto, anakuja kweli?
Hapana.
Haji kabisa.
Ndio.
Nice. Chochote cha kuwaambia washikaji zangu ambao sasa hivi wameitazama interview and they wish kwa ukubwa zaidi kufika hapa?
Nawakaribisha sana wale wa kiume walete wake zao na wale wanawake, jamani tusapotiane. Ofisi yangu iko Kijitonyama, Alimaua B. Au ukifika shule ya Mama Salma Kikwete kuna vibango ambavyo vitakuelekeza mpaka ofisini kwetu. Yes, kwa mawasiliano zaidi unaweza piga simu namba 0675 718 718. Yeah, au unaweza kutembelea Instagram page yetu Tessy's Touch.
Asa hapa hii ofisi ambayo tupo ni kwa ajili ya nini?
Makeup, hiki ni chumba cha makeup
Sasa mkogote mfanye kunizungushia kamera kule, samani kwa washikaji zangu, lakini muona hizo hapo ni baadhi ya makeups. So hapa ni makeup kwa VIP au kwa washikaji wa kawaida tu?
kwa watu wote.
Wote.
Yeah.
Kuna VIP, kuna huduma ya VIP?
Mimi na ofisini kwangu huduma zote ni VIP. Huduma zote ziko sawa kwa kila mtu kwa sababu ni tuko wasafi, huduma zetu ni safi, kwa hiyo tunamjali kila mteja kwa
Sema hapo umenichanganya hapo, tupo Wasafi hapo.
ni Wasafi. Yani kusema VIP, ukitaka kusema VIP inamaanisha kwamba kuna watu ambao wako wanawekwa huku na kuna wale watu ambao wataenda kuwekwa sehemu nyingine, na unapompeleka mtu sehemu nyingine inamaanisha ana viwango vya juu kuliko mteja ambaye unamweka sehemu ya kawaida. Hapana, tunawakea wateja wetu katika hali ya usawa kabisa. Yeah.
Kama hautojali, huku ni
Washroom.
washroom. Chumba kile kinachofuata pale sehemu ambayo kubadilishia, lakini nimeona pia kuna kiti pale.
Changing room.
Then tuna sebule kule ambayo ni kwa ukubwa, ni kwa ajili ya reception peke yake.
Yes.
Nice. Sehemu nyingine ambayo tunatakiwa tuifahamu
Yeah, labda nje, mazingira ya nje and all that.
ni dope sana, nimeona kuna parking na nini.
Yeah.
Hongera sana. Nani alokuinspire? Tushuke basi pami. Alokuinspire mpe hongera zake. Amechoka tare.